Wanafunzi wa kata ya Mindu manispaa ya Morogoro wamekuwa wakilazimika kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 9 mpaka kufika eneo la shule, na changamoto hii imepelekea baadhi yao kutokumaliza shule, huku watoto wa kike wakatajwa kupata ujauzito kutokana na vishawishi njiani, kama anavyoeleza Idi Ramadhani pamoja na Zuberi Mkaraboko ambaye ni diwani wa kata ya Mindu.
Umbali ambao wanafunzi walikuwa wanatoka hapa mpaka kufika kwenye shule ya sekondari ambayo ya Bondwa ni unaweza ukachukua kilomita 10 au 15 ili ufike sekondari. Sisi Mindu tulikuwa tunaona yawezekana ikawa ndoto. Kata ya Mindu kitu ambacho kilichokuwa hakiwezekani, na tulikuwa tuna shule chache sana. Tulikuwa tunaitegemea shule ya Bondwa ambayo kiuhalisia sio ya Mindu. Sisi tunaahidi, nadhani hakuna uharibifu wote utakitokea katika majengo haya. Kusimamia majengo haya na kuyalinda na kuyatunza kwa kila kitu ambacho kilichokuwa kimetolewa na serikali.
Kubwa ambayo tuko nayo ndani ya kata ya Mindu ni umbali wa ilipo sekondari ambayo ingeweza kuhudumia wanafunzi wa kata ya Mindu. Hivyo kwa miaka ya nyuma idadi kubwa ya watoto walikuwa hawawezi kumaliza sekondari. Kwa upande kwa watoto wa kike wengi walikuwa wanapata ujauzito kwa sababu ya umbali na namna ya changamoto kufika kwenye maeneo ya shule kwa sababu ya vishawishi mbalimbali. Hivyo uwepo wa shule sasa, maana yake hizo changamoto za umbali kadhalika na masuala ya kuto watu kumaliza shule zimeondoka kabisa, ambapo kiuhalisia itakwenda kuleta tija ya elimu ndani ya kata hii. Lakini kando na hilo, ni shule ambayo tunaitazama kwa jicho la tatu. Hivi tunavyozungumza tumetenga eneo la ekari 3 kwa ajili ya kwenda kujenga mabweni, kwa ni moja ya shule ya sekondari ambayo itakuwa na mabweni ya kujitegemea na hasa shabaha kubwa kwenda mpaka kidato cha 6.
Changamoto hii ya umbali mrefu imeonekana kuwa ni kikwazo katika familia mbalimbali na kupelekea baadhi ya wazazi kutokuwa na imani na masuala ya elimu kwa watoto wa kike. Mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro Ali Machela amesema kuwa wananchi wajiandae kupata faraja kutokana na changamoto hiyo kutatuliwa baada ya halmashauri ya manispaa ya Morogoro kujenga shule eneo hilo, huku afisa elimu sekondari idara ya taaluma manispaa ya Morogoro akawa na haya ya kusema.
Tumepokea fedha za utekelezaji wa miradi ya aina tatu. Kwanza, Uviko ambao tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 720 na tumeweza kujenga madarasa 86. Tumepokea fedha kutoka SEQUIP shilingi milioni 940 na tumeweza kujenga shule mbili. Kadhalika inatusaidia, tunaona kwamba hali ya taaluma Morogoro Manispaa inakwenda kwa utofauti zaidi, na tumejipanga kuonesha kwamba taaluma Morogoro Manispaa inasogea, na ile changamoto ya kuwepo kwa uhaba wa madarasa na uhaba wa madawati kwa kweli imepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Sisi kama manispaa mojawapo, kama tupo hapa ambapo kwenye huu mradi mkubwa wa ghorofa mbili, kuhakikisha kwamba tunaanzisha sekondari maalum kama nilivyotaja hapo mwanzo, ama inaweza kawa ya wasichana au ya sayansi, itategemea na wadau baada ya kukamilika wanaamua nini. Lakini hivi sasa imeshaanza kuwa kidogo kwa maana ya uendelezaji wa miundombinu hii ya elimu na mradi huu mkubwa wa sekondari hii ya ghorofa mbili ni unatokana na mapato ya ndani ya manispaa. Kwa hiyo katika miradi mikubwa ambayo inatekeleza ndani ya manispaa ya elimu ni pamoja na mradi.
Pia mkurugenzi amesema kuwa manispaa kwa kupitia mapato ya ndani wameamua kujenga shule nyingine ambayo itakuwa ni shule maalum, huenda ikawa ni maalum kwa ajili ya masomo ya sayansi au ikawa maalum kwa ajili ya watoto wa kike au maalum kwa ajili ya watu wenye vipaji. Hatua hiyo ni baada ya kuwa na uchache wa viwanja, wameamua kujenga shule ya ghorofa. Kutoka Morogoro, mimi ni Musa Matias.